Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa kupata hii muda ili tupate kuchangia neno la Mungu. Nataka kupartager neno la Mungu katika jioni ya leo,
Sauti yako iko chini.
katika siku ya leo nilipenda tuchangie neno la Mungu, na hiyo neno ambayo tunataka kuchangia, nitakusii unipe, unitege, unipatie sikio lako, uniprete attention yako kusudi tuzungumuze neno la Mungu. Na neno ambayo tutajifunza kwa siku ya leo ni kutokufananishwa na mtu wa hii dunia ambayo tuko nayo. Ndio thème yetu tutajifunza kwa siku ya leo, na nitajitambulisha kwanza. Ninaitwa kwa jina la Pasteur Missionnaire Sadiki Amani. Ninaishi Belgique na ninakuwa pasteur wa kanisa la Sepe Belgique Namur. Na wandugu, nimependa tupartager neno ambayo inasema tusifanane na hali ya dunia hii. Nikusema mufrançais wanaita de ne pas se conformer au siècle présent. Njo thème yetu yenye tutajifunza kwa siku ya leo. Ni kusema watu wengi wandugu wanafananishwa, wanakuwa wanahiga, wanakamata hali ya kidunia hii, wanasahau kama mtu wa Mungu, mtu mwenyewe ameitwa na Mungu, mtoto wa Mungu ni lazima awe tofauti na mpagani. Maana kuna utofauti mkubwa kati ya mtu wa hii dunia na mtu ambaye ameitwa na Mungu. Na wale watu ni lazima watatofautiana katika mambo mawili, katika aspect physique na aspect spirituel. Ni kusema kuna utofauti mkubwa katika wale watu, paske mtu mwenyewe anaitwa na Mungu ni lazima atembee sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hata katika comportement zake ni lazima akuwe na comportement ambayo inajiconforme na volonté ya Mungu. Sasa unakutana watu wengi wanakuwa mconfusion totale. Unakutana mu comportement za kimungu wako hemo na ku comportement za kidunia wako hemo. Sasa wanatia confusion totale mu mambo ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia kama umeitwa na Mungu ni lazima kuwe utofautisho, kuwe utofautisho kati ya mtu mwenye ameitwa na Mungu na mtu mwenye iko wa hii dunia. Kunapasha kuwa ce qu'on appelle la part des choses yenye ni lazima ikuwe kati ya mtu mwenye ameitwa na Mungu na mtu mwenye hakuitwa na Mungu. Sasa Biblia inasema tutasoma katika Warumi sura 12 na mstari wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu. Inasema, na musifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kuna vitu vitatu ambayo vinatupatia ukamilifu wa mtu ambaye anatembea katika mapenzi ya Mungu. Ni lazima wakati mtu anapotembea katika mapenzi, kuna vitu vitatu ambayo vitamsaidia ili tufanye nini? Tupate kujua kilicho kikamilifu, cha kupendeza na kilicho chema. Kwa sababu wakati unapotembea katika mapenzi ya Mungu, inakusaidia sana Kufanywa upya nia zetu, na inatusaidia kupata kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Hiyo vitu vitatu ndio tutaviongelelea kwa siku ya leo. Amena. Hivyo vitu vitatu ndugu yangu ndio tunataka tuongee kwa siku ya leo, kwa sababu watu wengi wanaingia katika confusion totale. Watu wengi wanaiga mambo ya kidunia, wanaiga modo ya dunia, wanaiga ce qu'on appelle modele ya dunia, na wanaita aseme tuko mumode. Hapana, mtu wa Mungu astahili kwenda kusema aseme aingie mumode ya kidunia. Ni lazima kuwe ufanye part des choses, c'est-à-dire udifférencier kati ya mtu mwenye iko mudunia, watu wa kudifférencier wajue kama huyo mtu ameokoka katika kiroho na katika kimwili, na itakusaidia sana. Lakini kama haujui kutofautisha hiyo, hauwezi kujua kilicho chema cha kupendeza tena kikamilifu. Ni lazima utembee gisi Mungu anataka, hata katika kusema kwako, hata katika mavazi yako, hata katika mwenendo wako. Ni lazima kukuwe utofauti mkubwa, kwa sababu sisi tumeitwa na Mungu na ni lazima tufate modele, tuwe modele ya Kristo, c'est-à-dire tuwe exemple ya Kristo mwenyewe, sababu Yesu ndio exemple yetu, ndio marche à suivre. Ni lazima tumufate katika mwenendo, katika tabia, ni lazima tumufate. Na mwenendo ni lazima itaonekana tu, paske ni kitu ambacho watu wanakuona, wataona aspect exterieur yako, wataona kama huyu mtu ameokoka, kwa sababu unaona siku ya leo watu wako mconfusion, nakutana wanakuwa wanavala mahereni, wanakuwa wanatia mavitu vyenye visio stahili, wanakata mapantalo, wanavala mavitu bwa, wanatembea uchi, na wanasema no, ile haina shida, Mungu anaangalia roho. Hapana, Mungu anaangalia mwili na anaangalia roho. Sio kusema seme ingekuwa sema Mungu anaangalia roho kama watu wangekuwa wanatembea uchi, lakini ni lazima tuvae kusudi tufanye nini? Tukuvrire mwili. Sababu tukitembea uchi watu wote watatuona kama huyu mtu labda ya quelque chose qui ne va pas, wataona kama labda huyu mtu amechanganyikiwa. Sababu mtu akitembea uchi kabisa, uchi bwa uchi, wataona kama huyu mtu iko insensé. Na ndio maana ni lazima mwili nayo tutembee, tuwe na comportement ya mzuri, mwenendo mzuri kwa kuvaa, kwa kusema, kila kitu chote tutembee sawasawa na mapenzi ya Mungu, na itatusaidia kujua kutofautisha, kujua kilicho chema, kikamilifu na cha kupendeza. Ndio maana Paulo anasema de ne pas se conformer au siècle présent. C'est-à-dire Paulo anataka kuonesha nini? Anataka kuonesha kama hii siècle présent ni lazima tukue tufanye différence, tufanye part des choses, c'est-à-dire tufanye différence ya hii siècle présent na sisi ambao tumeokoka. Parce que dunia, Biblia inasema katika dunia hii hakuna mtu anapenda dunia na ampende Mungu, haiwezekani. Kuna vitu vitatu ambao vina domine, vina caractériser zaidi watu wa kidunia. Kitu cha kwanza, mtu iko caractérisé na mwili. Mtu akipenda mwili hawezi kupenda Mungu. Sasa wakati mtu anakuwa domine na mwili, watu wengi wanakuwa domine na mwili, chair, la chair. Unakutana watu wengi wako domine na chair kuliko chair. Njo wewe udomine chair, lakini chair inakudomine. Hiyo ni kitu cha kwanza. Sasa wakati ukipenda mwili sana, uweze kumpenda Mungu na uweze kutembea katika ukamilifu na Mungu.
Ni lazima utakuwa dominé tu, mwili itakudominer kama ukipenda mwili. Ni lazima utembee katika mapenzi ya Mungu, udomine mwili, hapana mwili ikudomine. Kitu cha pili ambao kinacaractériser watu wa hii dunia zaidi ni nini? Ni dunia. Dunia ni kitu ambacho kinacaractériser watu wengi zaidi. Unakutana watu wanapenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Mtu akipenda dunia ni lazima aweze kujiconformer na volonté ya Mungu, paske wakati mtu anataka kujiconformer na volonté ya Mungu ni lazima ufanye nini? Udéteste kwanza hii mambo ya dunia, udéteste dunia, paske wakati ukidéteste dunia ni lazima utatembea, utajicomporter à conformité de la volonté de Dieu. Sasa inatubidi tusipende dunia, lakini tupende Mungu zaidi kuliko dunia, kwa sababu Biblia inasema wakati mtu anapenda dunia kuliko Mungu hawezi kumpendeza Mungu na hawezi kuingia mbinguni. Sasa watu wengi wako dominé na dunia. Unakutana dunia inabaemporter sana, unakutana habana muda wa kujitoa mbele za Mungu. Unakutana watu vitu vya dunia binabakamata muda, bina prendre le dessus. Unakutana biko dominé na vitu vya dunia paske hana muda wa kuméditer la parole de Dieu, hana muda wa kusikia parole de Dieu, hana muda wa kusoma maneno ya Mungu. Unakutana dunia na mubeba, iko tu mu maloisir, convoitise de la chair, convoitise des yeux, iko convoité na dunia. Sasa unakia kutana ule mtu hawezi kutembea en conformité de Dieu, hawezi kutembea mu volonté ya Mungu paske iko dominé na dunia. Amena. Mungu atusaidie sana ndugu yangu. Kitu cha tatu na nataka kumalizia kenye kina dominer watu zaidi pour le moment, shetani mwenyewe le principal. Ule njo mwenyewe ana chapeauter dunia pour le moment, na unakia kutana anaemporter watu wengi zaidi na anamvute watu wengi zaidi, sababu shetani ni mtu mwenye iko puissant mais haiko le tout puissant, parce que mtu mwenye iko le tout puissant ni Mungu mwenyewe, lakini shetani iko na puissance, lakini hana puissance kushinda ya Mungu. Na ndio maana kutana shetani kwa siku ya leo anakuwa na stratégie za mingi zaidi ambao anautiliser kusudi aemporte watu ili wasijiconforme na volonté ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia, bien aimé, de ne pas se conformer au siècle présent. Inabidi tutembee gisi Mungu anataka. Tukitembea gisi Mungu anataka, tutapendeza Mungu na siku moja tutaingia mbinguni. Ile ndio objectif yetu ambayo tuko nayo. Objectif yetu ni ya kwenda mbinguni, na ndio maana wakati unakuwa na objectif ya kwenda mbinguni, ni lazima hivi vitu vitatu vyenye natoka kutaja, la chair, le monde et Satan, asikufanye nini? Asikuemporte, bisikuemporte wala bisikudomine, lakini wewe ubidomine kusudi ufanye la volonté de Dieu, kuaccomplir volonté de Dieu. Parce que si tu veux accomplir la volonté de Dieu, vous devez dominer ces trois choses, ces trois caractères yenye mi natoka kusema pale. Bile vitu vitatu bitakusaidia kwa kusema ufanye nini? Utembee katika mapenzi ya Mungu na usijiconforme au siècle present. Kwa hiyo Mungu atusaidie ndugu yangu, hii neno ikusaidie mahali popote kwenye huko, ujue kama Mungu anakuhitaji utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kama aseme tutoe mili yetu iwe zabiu takatifu. Ndio kwa inasema hapa mstari wa kwanza aseme kwa sababu hii ndugu zangu, hiyo hiyo Warumi Rome chapitre 12 verset 1 inasema kwa sababu hii ndugu zangu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu mutowe mili yenu iwe zabiu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ni kusema mili yetu ni lazima iwe domine, tuisakrifie kwa Bwana. Inabidi chair iwe sacrifiée kwa Bwana kusudi tupate kumpendeza Mungu. Sababu kama mwili yetu haiko sacrifié kwa Mungu, hatuwezi kumpendeza Mungu. Tukitaka tumpendeze Mungu katika maisha yetu, ni lazima tusacrifie, tusarenda, tusacrifice mwili yetu, tuitoe kwa Bwana, tudeny, tujideny. Mwingereza ndio wanasema tudeny, tujikane, ujisacrifie, usacrifie mwili wako, ta chair uisacrifie mbele za Bwana. Na ukisacrifie mbele za Bwana, utadomine hiyo chair na utaacomplir la volonté de Dieu. Kwa hiyo Mungu atusaidie wandugu, Mungu atuonekanie katika hii neno na ikusaidie mahali popote kwenye huko, na ninajua hii neno itafanya kazi katika maisha yako. Na kama uko pale unakuwa dominé na hivi vitu vitatu, kwa hiyo nakuomba Mungu akusaidie ili volonté ya Mungu ndio idomine, lakini usiwe dominé na dunia na chair na shetani asitawale maisha yako. Maana Biblia inasema ne donnez pas aucune excuse kunini ku Satan, ou bien ne donnez pas l'accès à Satan. C'est-à-dire haistahili kudonner accès ku Satan, parce que ukimudonner accès ku Satan, Satan iko na mission tatu. Première mission yenye Satan iko nayo ni kudétruire. Deuxième mission ni kuvoler. Troisième mission ni kufanya nini? Ni kuarracher, anakuiba kile kitu kenye uko nacho. Kwa hiyo tunahitaji tuwe prudent sana na tuwe vigilant sana katika maisha yetu, ili shetani asipate kufanya nini? Kutu détruire maisha yetu. Ndio objectif ya shetani katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atuonekanie, Mungu akuonekanie mtumishi wa Bwana, Mungu akuonekanie mtoto wa Mungu, ili utembee katika mapenzi ya Mungu na shetani asipate nafasi na asitawale maisha yako. Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nous bénissons grandement ton nom. Nous te louons, Seigneur Jésus-Christ, pour ce bon moment que tu viens de nous donner, Seigneur, afin que nous puissions partager ta parole. Je sais que ta parole, Seigneur Jésus-Christ, est là pour nous transformer et pour transformer tout un chacun de nous. Nous voulons à ce que tu puisses toucher, Seigneur, tout ce monde et qui sont dominés par la chair, le monde et Satan. Nous voulons à ce que le roi de Nazareth, tu puisses les transformer, tu puisses prendre les décisions sur eux, afin qu'ils puissent accomplir ta volonté. Merci Seigneur, parce que je sais que ta volonté n'est pas notre volonté, et je sais que le roi de Nazareth, tu vas aider tout le monde, et tu vas aider toute personne, et tu vas aider, Seigneur Jésus-Christ, les gens, Seigneur Jésus-Christ, qui sont partout dans le monde, parce que toi, tu es dans l'objectif de nous redresser et tu es dans l'objectif de nous ramener sur le droit chemin. Et je sais que le roi de Nazareth, en partant de cette parole, tu vas toucher et tu vas changer tous ces gens, Seigneur Jésus-Christ, qui sont dominés par Satan. Merci, Seigneur Jésus-Christ, de sanctifier, d'aider, Seigneur Jésus-Christ, tous ces gens qui sont à l'écoute et qui vont suivre cette parole. Nous voulons ce que tu puisses Les aider dans le nom puissant de Jésus-Christ, parce que toi, tu es le Dieu qui change notre comportement. Tu es le Dieu, Seigneur, qui nous aide et il n'y a pas un autre secours à part toi. Toi, je sais que, Seigneur, tu vas secourir tout le monde et tu vas secourir tout un chacun de nous. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi prié. Amen.